Nyingine hapa kwa haraka haraka ili tuyazungumze haya, maanake leo tumesema ni mwendo wa simu tu. ALI Kamwe, habari za wasahu?
Nzuri tu, vipi hapo studio ni?
Tuko vizuri na tuko sawa sawa kweli kweli. Msimamo wenu ALI Kamwe unaendelea kutupa ishara tosha kabisa kwamba Juni 15 ampeleki timu Kamwe.
Hili jambo nafikiri limeshatolewa taarifa na kamati yetu ya utendaji kwa baada ya kupata mapendekezo mbalimbali kutoka kwa wanachama wa klabu yetu, viongozi wa matawi yetu, tayari wameshatoa hiyo taarifa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sipendi sasa hivi kuwa nairudia rudia mara nyingi ikaonekana kama nafanya mzaha hivi au nafanya kama naimba hivi.
Ndio.
Jambo lilishatoka, taasisi imeshazungumza, kamati ya utendaji imeshatoa mwelekeo wa klabu, wanachama wanafahamu mwelekeo. Tupo busy tunajiandaa sasa hivi na mechi ya Prison, tunajiandaa na mechi ya Dodoma, tumalize msimu na mechi ya Singida Black Stars kwenye fainali ya kombe ya shirikisho la CRDB.
Wakati nazungumza na Boimanda alibainisha kwamba mchezo upo na makundi manne yote mnapaswa kushiriki, kwa maana Yanga, bodi ya ligi, wasimamizi wa mchezo na kadha wa kadha. Ninyi na bodi ya ligi, ALI Kamwe, mna mawasiliano yoyote kuelekea huu mchezo?
Mawasiliano yapo na yapo mara zote. Bodi ya ligi imekuwa ikiwasiliana na vilabu, sio Yanga tu peke yake, imekuwa ikiwasiliana na vilabu vingi. Kwa hiyo mawasiliano ya Yanga na bodi ya ligi si tu kuhusu mchezo huu, yapo toka msimu unaanza.
Lakini kuelekea mechi ya dabi,
Kuelekea mechi ya dabi tayari tumeshatoa msimamo wetu na sidhani kama kuna haja tena ya kuendelea kuzungumza sana, tayari tumeshatoa msimamo wetu na tumeshawaeleza fixture ambazo zimebakia kwetu sisi kwenda kumaliza msimu.
kwa hiyo hii ni dhamira ya kweli ya ALI Kamwe, sio kwamba mnabipu
Basi sawa, kama unafikiri tuna bipu ni dhamira ambayo sio ya kweli, tuendelee kula mtori kaka.
na mko tayari kupokwa alama 15.
Sisi tumeshazungumza shekhe, hao mengine ni mambo ya ramli hayo. Mimi nishamaliza hapo. Kama una swali lingine linalohusu maandalizi ya timu lilete. Kuhusu hilo jambo tumeshafunga huo mjadala. Isiwe kila siku nenda rudi nenda rudi. Mjadala huo umeshafungwa shekhe. Na huo ni msimamo na wa wanachama wa klabu ya Yanga. Sasa mimi msemaji tu siwezi kuwa na kuja kila siku kuzungumza hivi kuzungumza hivi. Hiyo ishafungwa shekhe.
Lakini misimamo yenu ni mikali sana Kamwe.
Hapana, hatuna msimamo mkali, ni taratibu za kawaida tu hizo, taratibu za kawaida kabisa.
Mbona mna timu ya kuifunga Simba Kamwe? Naamini Yanga ina kikosi bora kuliko Simba Kamwe.
Sio kuifunga Simba, tuna point 73, tupo juu ya kilele, maana yake tuna timu ya kuifunga timu yote ambayo inashiriki ligi kuu. Na dhamira hiyo tunaweka nguvu kushinda pia mechi mbili za mwisho tuweze kuchukua ubingwa wetu wa ligi kwa mara ya 4 mfululizo inshallah.
Sasa hofu iko wapi kwenda kukamuana na mnyama Simba Juni 15 Kamwe?
Wewe ukiulizwa utasema Yanga ina hofu. Wewe kama wewe ukiulizwa.
Haina hofu, ndio maana naamini kwamba hata
Wewe ukiulizwa Po Mkai, jibu lako litakuwa nini? Yanga ina hofu?
Yanga haina hofu, lakini inanipa mashaka kwa nini hampeleki timu uwanjani Kamwe.
Basi shekhe, hayo mashaka uliyapata pia Machi 8 au leo ndo mashaka yanaanza kuingia Po Mkai? Maana dabi hii namba 184 ilikuwa ipigwe Machi 8, mashaka uliyapata pia?
Kwa sababu
Wakati watu wanaandika barua saa 8 za usiku hawataki kucheza, mashaka uliyapata? Au mashaka yako wewe yako upande wa Yanga tu?
niliyapata mashaka pia kwamba kwa nini walifanya hivyo.
Majibu uliyapata?
Majibu ya nini?
Kwa nini walifanya hivyo?
Si mlipeleka mabaunsa.
Majibu uliyapata wewe? Majibu uliyapata?
Majibu ya nini?
Kwa nini walifanya hivyo?
Si nyie mlipeleka mabaunsa uwanjani?
Basi kama majibu umeyapata shekhe, endelea kula mtori na wewe.
Na
Uzuri unajua safari hii tunadili na watu wengi, hata wewe ukiwemo vile vile. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi shekhe.
unamaanisha nini?
Tutawaelekeza utaratibu unaotakiwa ufanyike.
Mimi Kamwe sio chawa.
Hapana, sisema kama wewe ni chawa. Mbona umetumia neno gumu sana?
Mimi sio chawa. Lazima tuelewane.
Sijasema kama wewe ni chawa, nimesema vipi utaratibu na wewe utaufahamu, manake huujui.
Manake
Sasa tutakusaidia. Neno chawa umeitoa wapi wewe?
umebainisha hapo kwamba wewe pia ukiwemo.
Mimi sio chawa kamwe.
Kwa sababu inaonekana hapana, sizungumza uchawa. Wewe unaonekana una dukuduku lako labda au una jambo unalihisi moyoni. Nimekwambia na wewe ukiwemo, kwa sababu inaonekana taratibu huzijui kwa nini Machi 8 mechi haikuwepo. Kwa hiyo muda ukifika na wewe utajua. Sasa hilo chawa umeitoa wapi shaka wangu?
Mimi situmiki kamwe.
Mbona una wasiwasi? Mbona umeanza mwenyewe kusema maneno mengi shekhe, eh?
Manake neno lako kidogo limenitikisa hilo.
Sijakutikisa, imeonekana wewe utaratibu hukuufahamu, kwa sababu nimekuuliza ulishtuka Machi 8 mechi ilivyoahirishwa, ukasema nilishtuka.
Manake kamwe
Nikakuuliza sababu ulijua kwa ile mechi haikuchezwa, ukaniambia nyie mlituma mabouncer. Nikakwambia onekana na wewe pia utaratibu haujui, tutakufahamisha na wewe. Sasa shekhe, uchawa umeutoa wapi wewe? Kuna mtu ameshakwambia wewe chawa?
nadhani mimi unanielewa, na misimamo mikali kama Yanga.
Nasemaje, kuna mtu ameshakwambia wewe ni chawa?
Sijawahi kuitwa chawa.
Haujawahi. Basi usiwe na wasiwasi shehe. Wewe huwezi kuwa chawa bwana. Po Mkai.
Mimi unanifahamu, na misimamo mikali kama Yanga.
Kaka, tupo KMC hapa tunafanya maandalizi ya timu yetu shekhe.
Haya basi sawa bana, sisi tumefurahi kuzungumza na wewe na tumeyapata na tumefahamu kabisa kwamba msimamo upo pale pale.
Jeffrey yupo hapo eh?
Jeff yupo?
Msalimie sana ndugu yangu bwana.
Naona Jessica naye ana swali hapa. Tumsikie naye Jessica, karibu.
Jeff hana swali.
Hata
Jeff atakuja, lakini naanza mimi kwanza. Usalama upo?
Salama upo alhamdulillah. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana. Sawa. Na mimi ningependa kufahamu pengine maandalizi kwa hivi sasa yapoje? Timu pia hali ya wachezaji ipoje?
Yes, tuna program za mazoezi baada ya timu yetu kuripoti kambini siku ya tarehe 1 na wachezaji wote hivi ninavyozungumza na wewe tuko hapa uwanja wa KMC kwa ajili ya mazoezi, lakini tuna upungufu wa baadhi ya wachezaji ambao wao wameitwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa, kwa hiyo tunaendelea kuwafuatilia kutokea huko. Kwa kila kitu kiko sawa hapa na mazoezi yanaendelea vizuri alhamdulillah.
yeah.
Ikangalombo yupo?
Yes, wachezaji wote wapo ambao hawajaitwa kwenye majukumu yao ya timu za taifa. Jonathan Ikangalombo yuko hapa na wengine wengi ambao wamebakia.
Maana maswali huko yamekuwa ni mengi, mbona hatumuoni, imekuwaje tena, alikuwa ameanza kucheza au kuna changamoto?
Sasa Yanga imecheza mechi ya mwisho lini, Jessica?
No, katika zile mechi ambazo za mwisho mwisho zimechezwa na Yanga, Ikangalombo hajaonekana.
Mechi gani ilikuwa ya mwisho ya Yanga?
Sasa ukiniuliza tena hivyo, wewe mwenyewe si unaikumbuka mechi ya mwisho ya Yanga ilikuwa ni ipi?
Maana yake sasa inaonekana haujafanya research vizuri kwa sababu Jonathan Ikangalombo Yanga amecheza mechi ya mwisho ilikuwa ni nusu fainali ya kombe la CRDB pale Tanga dhidi ya JKT Tanzania.
Sio sijafanya research vizuri.
Kwenye orodha wachezaji ambao walikuwepo benchi, Ikangalombo alikuwepo. Sasa ukisema haujamuona, sijui huwa mnakutanaga wapi na huyu mchezaji.
Okay. No, ni hapo hapo uwanjani. Swala linakuja ni kwamba alikuwa tumeshaanza kumuona anaingia anacheza, lakini kwenye mechi kama sio mbili tatu hajacheza kabisa, licha ya kuwepo yupo bench.
Yes, kuna wachezaji wengi ambao tumewasajili kwenye timu yetu, na kwenye mechi kanuni inaanza 11 na wengine 7 wanakuwa bench. Kwa hiyo swali hilo ukilileta, maana yake linamgusa pia Farid Musa, itamgusa pia Dedi Sinkane, itamgusa pia Azizi Andabwile. Kwa hiyo ni rotation tu, nafasi inapokuja kulingana na mahitaji ya mchezo, mwalimu akiona uko tayari anakupa nafasi.
Umeona sasa hapo awali.
Na bado
Hapo umenijibu sawa sawa na nilivyokuuliza, ila mwanzoni nilikuwa kama unataka kupita kona hivi.
Hapana, wewe umeniuliza simuoni siku hizo ukanishtua, maana Yanga hatujacheza mechi muda mrefu. Sasa ukiniambia haumuoni nikashtuka na mimi kama msemaji wa timu.
muulize swali.
Ikangalombo na Jessica vipi?
Wala hakuna shaka.
Wewe ndio ulienda mbali sasa kama Mkai alivyoenda mbali kwenye uchao.
Haya bana, Ali Kamwe niambie ndugu yangu.
Mkai. Mimi nakukubali sana.
Naelewa, nafahamu. Hatari kuna deki.
Kwa ulinzi wa